Bwana mwanamuziki Marioo Totobadi anaturudisha kipindi cha nyuma kabisa, kitu ambacho ameweza kukifanya katika ngoma ya Haha ambayo amehusika katika video yake pale ambayo imeweza kutoka katika siku ya leo. Bwana, ni maajabu sana. Video moja imecondense kinomanoma, yani mule ndani mna vitu vingi. Kwanza kuna mastaa zaidi ya 20, then ile video bwana imeweza kujaa vitu vingi ambavyo ni surprise kwa wale ambao watakwenda kuitazama ile video. Kwanza kabisa video ya Haha ya kwake Marioo ni moja katika video ambayo imeweza kugharimu shilingi za Kitanzania milioni 60. Sasa mimi nataka nikusogeze kwenye hii ngoma, tuiangalie vizuri, then utaniambia hii ngoma inakukumbusha wapi au ishawahi kutokea wapi, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Marioo ni kitu cha kipekee kabisa ndani ya hii ngoma ya Haha. Video kwanza inaanza kabisa, Marioo Totobadi anavalishwa crown ambayo ile crown imebeba maana nzito sana. Tunajua kabisa kwamba crown kama ile pale wanavaa wafalme, na tunajua mfalme ni moja tu, Ali K for real, King Kiba. Lakini moja katika vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi sana pale kati ni kwamba ile kofia ambayo anavalishwa, yani ile crown ambayo anavalishwa Marioo ni crown ambayo inamaanisha nini? Je, anataka kuchukua ufalme wa Bongo Flava ama inakuaje? Sasa kitu ambacho aliweza kukionesha baada ya kuonesha ile crown wakati anavalishwa, alikuja kuonesha wafalme wenyewe sasa wa hii game ya Bongo Flava, ambapo alikuja kumuonesha Alikiba, alikuja kumuonesha Diamondplatnumz, alikuja kumuonesha Harmonize, Rayvanny, Jux pamoja na wasanii kadhaa fulani ambao walihusika kipindi kile pale, ambapo wanaonekana ni wasanii wakubwa kabisa. Sasa hii hapa inamaanisha nini? Ya kwamba at the time ambapo yeye anavalishwa crown, lakini kuna wafalme wazito kabisa. Sasa hii hapa inatufichulia siri nzito ya kwamba Marioo anataka kuwa mfalme wa game ya Bongo Flava, japokuwa wapo wafalme wenyewe, yani mbele ya Alikiba, mbele ya Diamondplatnumz, mbele ya Harmonize, mbele ya Rayvanny, mbele ya Jux, yani ni bado atakuja kuvaa crown yake, yani ni bado atachukua ufalme wa game ya muziki wa Tanzania. Hii hapa ni moja katika maana ambayo imefichwa kidogo baada ya kuonesha mchizi anataka kuvaa ufalme wakati wafalme wenyewe ambao watu wengi wanawajua ni maarufu na wanafanya poa zaidi katika game wanaonekana wapo kabisa, wanaendelea kuishi na bado wanaendelea kudondosha vigongo vya kutosha. Hiki hapa kitu ambacho ameweza kukifanya Marioo ni kitu ambacho watu wengi hawajakishuhudia muda mrefu sana. Tunajua kwamba video ambazo zinakuwa condensed na wasanii wengi sana maarufu ni video ambazo zilikuwa zinafanyika kitambo sana. Kipindi kile ambacho ndani ya video tunamuona Diamond, humo humo ndani tunamuona Alikiba, mastaa kibao wakina AY, wakina Mwana FA na watu wengine kibao. Sasa hii hapa ni mara ya kwanza kabisa tunamuona Marioo katika hiki kizazi chetu anakuja kuanzisha huu mfumo wa video moja kubeba wasanii kibao. Kama ilivyokuwa inaonekana pale ni kwamba video hii ya kwake Marioo imeweza kubeba mastaa zaidi ya 20. Cha kwanza alionekana pale Stukiz Zombie, moja katika maproducers wakubwa kabisa ambao wamehusika katika hit nyingi sana. Sasa yeye alikuwepo pale, alihusika katika ile ngoma, lakini pia alikuwepo Country Wizzy, moja katika marappers wakali kabisa. Alikuwepo Moni Central Zone, D-Voice Jini kutoka WCB, alikuwepo mwanadada Zailisa ambaye kipindi cha hapa katikati alikuwa na trend na vitu vingi sana. Ni moja katika mastaa wakubwa kabisa na watu ambao wana fan base kubwa sana. Sasa alikuja kuhusika kwenye hii video, lakini pia alihusika Isarito, moja katika waigizaji wazuri kabisa katika tamthilia ambazo tunazifuatilia huko. Sasa huyu hapa ni moja katika watu ambao wana fan base kubwa sana, wanafuatiliwa na watu wengi baada ya kuonesha kwamba uigizaji wake ni mkubwa sana na ameweza kubeba kipaji kikubwa sana. Yupo pale ndani Mocco Genius, moja katika maproducers na wasanii wakali kabisa. Huyu mchizi bana anaimba, then hapo hapo ni moja katika maproducer wakubwa sana. Yupo Chino Kid, Chino One Man, moja katika watu ambao hatujashangazwa sana kumshuhudia pale ndani kwa sababu yupo karibu sana na Marioo na amehusika katika video za Marioo kibao. Alihusika pale Vanilla ambaye tulimshuhudia wakati anatoka kwenye gari moja katika ndinga ndogo kabisa, lakini iliweza kutoa watu wengi sana. Hii hapa ni idea ambayo tuliwahi kuishuhudia katika video clip moja hivi ya Marekani ya watu fulani hivi ambao wanapatikana nchini Marekani ambao walihusika katika hii content ya kuweka gari ndogo, then pale ndani wakawa wanatoka watu wengi sana, kitu ambacho yani watu wengi waliweza kushangazwa, inawezekanaje gari ndogo kama hii hapa then ikaweza kubeba watu wengi kiasi hiki. Sasa alikuwepo Loni Boy, mmoja katika wasanii ambao anafanya vizuri, lakini pia alikuja kuhusika kwenye moja katika remix ambazo alifanya na Marioo ambayo inajulikana kama Wewe Hapo. Lakini pia yuko Nagwa OG Ngoma Nagwa, mmoja katika waigizaji wazuri kabisa ambaye anaigiza kipande fulani hivi cha utemi kwenye movie zake. Yupo Jay Melody, mmoja katika vipenzi vya Gen Z. Yani kipindi hiki bwana Ni moja katika watu ambao wameweza kujiopolea kundi kubwa sana la mashabiki. Amehusika pale Kontawa, yupo Kusa, Young Lunya Mbuzi pamoja na Dogo Pateni, then hapo hapo akahusika Dogo Sergeant. Yani amekuja kuwakusanya madogo wawili ambao kipindi cha hapa katikati walikuwa wanaonekana kupishana na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa wamehusika madogo wote, Dogo Pateni pamoja na Dogo Sergeant. Inawezekana hawa madogo sasa hivi wameshapatana ama ni aje? Sasa utakuja kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini pia yupo Meja Kunta, yupo Dulla Makabila. Just imagine kwenye video moja yupo Meja Kunta, yupo Dulla Makabila, moja katika wahasama wakubwa kabisa, watu ambao walikuwa wanarushiana maneno kipindi cha hapa katikati, lakini pia walikuwa wanaonesha kwamba hawaelewani, yani walikuwa wanaonesha kaugomvi fulani hivi. Sasa Dulla Makabila yupo pale ndani pamoja na Meja Kunta. Mimi nataka uniambie, Marioo aliweza kutumia mbinu gani kuweza kuwakutanisha watu ambao ni wahasama fulani hivi, watu ambao wana kaugomvi fulani hivi. Lakini pia alikuwepo pale Platform pamoja na Jaiva, na hawa ni miongoni mwa wasanii ambao walihusika pale kwenye video ya Haha ya kwake Marioo. Sasa mimi nataka uniambie hapo imekuwaje huyu mchizi akaweza kuwakusanya wasanii wakubwa, tena wasanii ambao wana brand na watu maarufu kabisa kwenye video moja. Unahisi Marioo aliweza kutumia gharama kiasi gani? Lakini pia unahisi ni mbinu ipi ambayo aliweza kuitumia kuweza kuwakusanya wasanii wote hawa? Hii hapa ni video ambayo watu wengi waliweza kufikiria katika swala la muda, swala la gharama, pamoja na the way ambavyo unaweza kuwapata masta hawa. Lakini pia moja katika madirectors ambao wameweza kuhusika katika hii ngoma anajulikana kama Director Joma, moja katika madirectors wakubwa kabisa ambao wamehusika kwenye kazi nyingi ambazo zimeweza kufanya vizuri. Sasa amekuja kulisuka hili goma, moja katika magoma ambayo yanakimbia sana kwa spidi mpaka sasa. Ni moja katika kazi ambazo zinakuja sana kwa spidi na zinasumbua sana pale mtaani. Watu wengi wamekuwa interested na kuitazama. Ni moja katika kazi ambazo ni nzuri sana na inavutia kwa kuitazama, haichoshi na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, uniambie ni gharama kiasi gani ambayo mchizi aliweza kuitumia kuweza kuwakusanya mastaa wengi kama hivi, lakini pia ni muda gani ambao Marioo aliweza kutumia kuweza kufanya hii project ambayo imeweza kushiba mastaa wengi kama hivi. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ, na hii hapa ni Jittuh Media.